Mke wa kaka yetu Jux imebakia miezi 3 ama 4 aweze kutoa mzigo aliyoweza kubeba, na katika surprise ambayo Jux ameiweka rehani na ameiweka wazi kwa sababu ndoto yake itakuwa imetimia. Ndoto ya Jux ilikuwa ni kuzaa na mwanamke ndani ya ndoa, yani ndo maana kuna wakati alijitahidi sana, yani tena alizingatia kwa ukubwa, licha ya kwamba aliweza kuishi na Vanessa zaidi ya miaka 5 kwenye mahusiano ya pika pakua, lakini still aliweza kujipanga na kuweka misimamo ya kutosha kuhakikisha kwamba hazai na Vanessa Mdee mpaka afanikishe dili la kuweza kumoa. Lakini hatimaye pia mara baada ya pale ikaja ikasikika kabisa kwamba Jux hana uwezo wa kumzalisha mwanamke kutokana kwamba Vanessa mara baada ya kwenda Marekani na akakutana pia na penzi la Rotimi, mara pap tukaona kabisa mambo pia yamekaa vizuri. Kwa hiyo imani zikaendelea kwamba Jux hana uwezo wa kuzalisha. Lakini cha ajabu na kitu ambacho ameweza kutosurprise na mpaka hivi sasa ni kwamba ameweka ahadi ambayo juzi kati tuliweza kuona Range ambayo ilikuwa ni mpya, plate number F, ambayo ilikuwa imenunuliwa kwa ajili ya dada yetu Prissy, na Jux amezidisha tena kwamba ukiachana ile Range ambayo ameweza kumzawadia mke wake wa halali kwa ajili ya mtoto, sasa anahakikisha kwamba atanunua gari, hii itakuwa ni special kwa ajili ya mtoto. Yani ameshamnunulia Range dada yetu Prissy kwa ajili yake, kwa kile ambacho ameweza kumbebea na heshima ambayo ameweza kumtengenezea. Lakini hivi sasa pia anajipanga kuhakikisha kwamba mtoto atakavyoweza kuja duniani na akawa salama salmini. Basi Jux alichoweza kukisema na kuzungumza kama ahadi yake ni kwamba gari ambayo itakuwa imetolewa kama zawadi, hiyo itakuwa ni special kwa ajili ya mtoto na kadi itaandikwa jina la mtoto. Kwa it's more than happiness kwa kinachoweza kuendelea, na hii imeendelea kutufunza kuna wakati kwamba tusimalize sana maneno. Watu wengi tulizungumza na kufikiria pia tofauti. Binafsi nilikuwa mmoja wapo ambaye naamini kwamba Jux halikuwa hana uwezo wa kuzalisha kutokana pia na moment ambazo zilikuwa zimejitokeza, lakini kwa this time ni kwamba ameweza kuto prove wrong na kututhibitishia kwamba kuna wakati binadamu tumekuwa tukifikiriana tofauti sana, na hili ni funzo kubwa kwamba unayemdharau ama unayemfikiria vibaya huwezi jua kesho yako anaweza akawa kwenye msaada gani, ama pia kwenye kesho ambayo wewe huijui pia huwezi kujua anaweza akawa nani. Kwa hiyo ni bonge moja la funzo ambalo Jux ametupiga na kitu kizito. Tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboi Media.